Leo tunaangalia umuhimu wa hili tunda Beta vulgaris kwa scientific, lakini kwa lugha tu yake kawaida ni ROOTBEET. ROOTBEET ni tunda au unaweza kusema ni kama boga au mbegu kama unavyoiona karoti, na hiyo beetroot ni nyekundu, ni viazi vyekundu, viazi vyekundu kwa sababu vimetoka katika mizizi. Hii ni chakula cha superfood. Superfood ni special kwa ajili ya kusaidia moyo wako. Kina wingi wa vitamini B12, kina potassium kwa wingi, na kina vitamini C kwa wingi, na kina folic acid kwa wingi. ROOTBEET inatibu na pia inalinda matatizo ya moyo. Matatizo ya presha inapona kabisa, inatibu moyo kupanuka au moyo mkubwa, kwa hiyo inatibu kabisa, na hata kama wewe hauna hilo tatizo inakusaidia ku maintain, yani inakusaidia kulinda ili usipatwe tatizo lolote linalohusu moyo. Inapunguza kiwango cha rehan. Pia ROOTBEET inasaidia sana katika kustimulate cardiovascular na inasafisha damu. Ndio maana sasa inaitwa superfood kwa sababu ipo special kwa moyo ambao kwa mwili wa binadamu ni kila kitu. Ina improve memory, kumbukumbu zako zinakuwa active. Kwa hiyo basi, ili uwe na moyo wenye ulinzi bora, nakushauri utumie hii ROOTBEET ambao unaweza kula, unaweza ukala kama kawaida, ukaichukua tu ukaikatakata na kutafuna, lakini ina ladha fulani hivi. Kwa hiyo unaweza pia ukachukua vizuri, ukaiosha, ukaikatakata na kuipika, ukaipika ukala kama viazi, lakini na kuweka viungo mbalimbali. Lakini pia unaweza ukafanya kama juice. Unaweza kuifanya kama juice. Kwa hiyo unaikatakata vizuri, unaweka katika blender, unaisaga na unaweka limao kidogo na tangawizi kwa kutoa ile kidogo kiharufu fulani, yani au kuongeza ladha fulani. Kwa hiyo nikutakie basi afya njema katika kulinda moyo wako ili uwe na afya njema. Asante sana. Basi nikutakie afya njema. Bye bye.